Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe na wasalimu wote popote mliko duniani katika jina la Yesu. Jina langu ni pastorChristian Saley. Bado naongea nawe tukiwa katika mlima huu wa Duluti, leo ikiwa ni siku yetu ya 16 toka tumekuwa hapa, na leo nataka kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Popote ulipo, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa uaminifu wako kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote aliko duniani, mabara yote dunia nzima. Mungu wa rehema, naomba neema yako na kibali kwa neno hili kwa kila atakayesikia linalomuhusu, e Bwana, maana neno kwa ulimwengu wote, kwa wapagani, Wakristo, Waislamu, wapokee ujumbe huu, uingie ndani yao na uwabadilishe katika jina la Yesu Kristo, ili kwa pamoja tuifanye kazi yako uliyotutuma katika jina la Yesu Kristo. Roho Mungu nisaidie katika neno hili nimeomba, amen. Nataka kusoma neno la Mungu kutoka katika ile kitabu cha Timotheo wa kwanza, ile sura yake ya 6 mstari wake wa 17 mpaka ule mstari wa 19. Nisikilize kwa makini sana. Neno la Mungu linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, sio uliopita, waagize wasijivune, waagize wasijivune, wala wasitumainie utajiri usio yakini, usitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu, bali wamtumaini nani? Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha, ili tuvitumie kwa furaha. Furaha yenyewe ni nini? Tutaona. Watende mambo mema, watende mambo mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Watende mambo mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Wawe tayari kutoa mali zao, wawe tayari, sio kulazimishwa, wawe tayari kutoa mali zao. Yes. Washirikiane na wengine kwa moyo mweupe, kwa moyo, washirikiane na wengine kwa moyo. Okay, kwa moyo. Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri, wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Amen. Nataka kuongea na wewe mtu wa Mungu popote uliko. Neno hili linakuhusu wewe ambaye kama Biblia ilivyosema tajiri, na matajiri tumegawanyika katika nafasi tofauti tofauti. Kuna utajiri wa nguvu, mtu ana nguvu. Kuna utajiri wa akili, lakini kuna utajiri wa kumiliki vitu, kumiliki fedha, kumiliki ardhi, kumiliki biashara kubwa, kumiliki majumba, kumiliki magari. Nataka kuongea na wewe tajiri ambaye Mungu amekupa neema ya kumiliki fedha, ya kumiliki vitu, ya kumiliki mali, mali, mali. Una mali na utajiri kama Sulemani alivyokuwa. Una mali na utajiri kama watu wengine walivyopita. Matajiri wengine wakubwa wapo Tanzania na nje ya Tanzania, unaomiliki vitu mbalimbali, makampuni mbalimbali. Nataka kuzungumza nayo, haijalishi umeokoka ama hujaokoka, lakini utakapopata taarifa hii, naomba neno la Mungu likuguse, naomba Kristo akuguse. Nazungumza na wewe hapa, mimi ni mwinjilisti na ni mchungaji. Mungu amenituma kuhubiri Injili. Biblia inasema tumepewa siku chache za kuishi duniani, na dunia inasema, Biblia inasema dunia tumeikuta na kila kilichoko ndani yake kimetoka kwa Mungu, na tunapewa ili tuvitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili siku tukiviacha tukifa, tunaporudi kule tulikotoka mbinguni, tupate sababu ama tupate neema ya kuingia katika raha ya milele.
Kwa maana tulitumia mali vibaya. Wako mnaotumia mali vizuri na wako mnaotumia vibaya. Sasa nisikilize tu kwa makini, mtu wa Mungu. Nataka wewe tajiri uchukue hatua moja kubwa sana. Biblia inasema ya kwamba tumetumwa ulimwenguni kuhubiri Injili, na kuhubiri Injili si mtu mmoja. Mwingine anapewa karama kama mimi, mwingine anapewa mali kama karama, ili utoe mali ushirikiane na mimi tuhubiri Injili ili watu wapate kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unapoona wazungu na watu wengine mbalimbali wanahubiri Injili, kuna watu wanasukuma ile Injili ili wafikie mataifa. Dunia ya leo inahitaji Injili ya Yesu. Dunia ya leo vijana, wamama, wababa wanahitaji Injili. Kuna wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Mtu wa Mungu, toa mali yako uliopewa fedha, unamiliki pesa, tuhubiri Injili. Tanzania inahitaji Injili. Mungu amenituma nje ya nchi na ndani ya nchi, mikoa yote ya Tanzania, na anahitaji vyombo ambavyo thamani yake ni kama milioni 200, 250 hivi, ili tuweze kuhubiri Injili yenye tija, yenye kugusa leo. Injili ya leo sio kama ya zamani ya kuhubiri na mdomo na ngoma tu. Hapana, unahitaji kuhubiri kisasa kama mtandao ulivyo. Tunahitaji vyombo. Mtu wa Mungu, naomba nikualike ushiriki nami katika kumhubiri Yesu, ushiriki nami katika kumhubiri Kristo, ushiriki nami katika kutangaza injili ya Bwana. Wewe ambaye Mungu ameweka ndani yako fedha, amekupa hiyo hela tajiri, alikupa kwa ajili ya nyakati kama ya leo. Una mabilioni ya pesa, una uwezo kununua vyombo mwenyewe, vyombo na gari lake na viti. Wewe unaweza ukafanya hiyo. Ndio Mungu atakukumbuka nacho. Mungu atakukumbuka nacho kama Kornelio. Mungu alipomkumbuka, alipokuwa anatoa kusaidia watu mbalimbali bila kujali, siku moja Mungu akamkumbuka, akamwambia Kornelio, siwezi kukuacha uende jehanamu. Nenda kwa Petro, Petro aje akwambie mambo unayopaswa kufanya ili sasa uwe rasmi uweze kuingia uzima wa milele. Na wewe unawezekana kabisa hujaokoka, uendi kanisani, si Mkristo, lakini sadaka yako utakapotoa, nafsi za watu zinapookolewa, Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka. Iko siku atakutafuta, atakuokoa, atakuingiza katika raha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.